Jumapili na jana tumezungumzia mambo kadhaa, pengine sitaweza kurudia yote. Biblia inasema anayeingia shambani wa kwanza saa 6 na jioni dinari ilikuwa ni moja, lakini mwalimu Jane akaongeza kitu, amesema walioingia asubuhi kidogo walitafuna tafuna mizabibu kabla wale wengine waje. Hata kama dinari ilikuwa ni moja, wale wa asubuhi walitafuna tafuna matunda pale katika shamba. So huwezi kurudia yote, lakini nitajaribu kufanya recap ya yale ambayo tumezungumzia tangu Jumapili. Semina yetu tuko mahali hapa kumulilia Yesu aponye nafsi zetu. Tuko mahali hapa kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo aponye vidonda vyetu vya ndani. Tulipokuwa tunaweka msingi Jumapili, nikatangulia kusema kwamba mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho na mwanadamu ana nafsi. Na sehemu hizi tatu, sehemu zote tatu, kila sehemu ina kazi yake maalum. Mwili wa mwanadamu ni hema inayokubeba, ni
Kukosa upendo wa Mungu.
Kukosa upendo wa Mungu, kwamba ukiwa wewe ni mtu ambaye hujatambua Mungu anakupenda, ukawa mtu wa kujikataa, mtu wa kujiona haufai, unaweka mlango wazi, maumivu mengine yataanza kuja moja baada ya nyingine. Usipotambua Mungu anakupenda. Na ni kwa sababu gani mwalimu alipesi ama akaongelea mlango ule? Kwa sababu kitu kimoja ujue, maumivu tunayopata tunasababishwa na watu, tunasababishiwa na watu, wanadamu. Lakini unapotambua mimi, haijalishi watu wanasemaje.
Inazalisha spiriti ya kukataliwa. Tunakuta kuna watu ambao spiriti hii inawafuatia nyuma. Kuajiriwa kazini mahali haukubaliki, kuolewa kwenye familia fulani haukubaliki, kuingia kwenye jumuiya mahali fulani haukubaliki, kuenda kuishi kwa ploti fulani haukubaliki. Unafuatiliziwa na spirit of rejection. Ilianzia wapi? Tangu ile siku ya kwanza uliopatikana. Ulipatikana kwa hali gani? Huwezi jua, hata mimi siwezi jua. Na ndio yale ambayo tunasema Yesu anayajua, Roho Mtakatifu anayajua. Kazi yetu siku ya leo tutakapokuwa tunaingia kwa sala ni kuachia Yesu na kumwambia Yesu, hata haya yaliyofanyika siku tunapatikana, unayajua kama yalisababisha maumivu ndani mwangu, Yesu njoo niponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sehemu ya kwanza ni wakati mimba inapatikana. Kama haikupatikana kwa hali ambayo ilikuwa ni makusudi ya Mwenyezi Mungu tangu mwanzo, italeta shida ndani ya mtoto huyo anayezaliwa. Na hapa naomba tunapoendelea na mafundisho haya yanaendelea both ways. Tunazungumzia wewe kama wewe yaliyo ndani mwako wakati ulikuwa unaingia ndani ya tumbo la mama, lakini pia tunazungumzia wewe ambaye ni mzazi, umezaa watoto. Watoto wako ulipokuwa unawapata walipatikanaje? Ile siku ya kwanza ilipatikanaje? Wakati Mungu ulikuwa unashika ilipatikanaje? Kwa sababu ukijiangalia mwenyewe uangalie na je, watoto wako walipata maumivu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uangalie ili tunapoomba kwa wewe au tunapomwambia Yesu alifanya nini, basi namuomba pia na aponye watoto wako. Kama walipata maumivu kwenye stage hii ya kwanza, kulingana na vile ambavyo tumeelezea na vile ambavyo tumesonga mbele, ni wakati wa kujiombea mwenyewe na kuombea hata huyo mtoto ambaye ulitumika na Mwenyezi Mungu kumleta hapa duniani. Stage ya pili ni ile miezi 9. Stage ya pili ambayo mwanadamu anapokea maumivu ni katika ile miezi 9 ndani ya tumbo la mama, na ndio hapo tukasema whatever happens to a pregnant woman does not only affect the mother but even the baby inside her. What happens to your mom ukiwa ndani ya tumbo lake haujui, hata mimi sijui, lakini Yesu anajua. Kwa mfano, mama ameshika mimba, alafu cha kwanza baba ameikataa, kama hiyo mimba sio yangu. Lakini nilipokuwa hapa msingi Jumapili niliwapa ushuhuda wa parokia moja Dandora, Nairobi. Wakati mmoja anafundisha semina hii, somo hili, na akasema kipindi cha mapumziko mama alinifuata nje, anaambia mwalimu, naomba kuongea na wewe, na machozi, na nikamuuliza kuna nini ulichozungumzia ndani ndicho ninachopitia. Tukakaa, niambie, nimeolewa mimi ni mke wa ndoa, mwaka nimezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Walipozaa watoto watatu, kama vile wanandoa wengi wanaweza kubaliana hakuna kupata mtoto mwingine, baba akatoa initiative akasema hawa watoto wametosha. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, mama akashika mimba baada ya kwamba wamekubaliana hakuna kupata mtoto mwingine. Aliposhika mimba siku hiyo hiyo anajulisha mume wake, jamani mwenzangu, wewe mimi ni mjamzito. Baba pale pale na mke wake wa ndoa akamwambia, sitaki malaya kwangu, pelekea mwenyewe mzigo wake, na ni mke wa ndoa. Kuanzia dakika hiyo kwa miezi 9, huyu baba alimnyanyasa mke wake, akamtukana, akampiga, akamfanyia kila aina unaweza fikiria. Lakini mwanamke huyu ama mama huyu kwa neema ya Mungu akavumilia miezi 9, hakutoka kwenye ndoa yake, alipitia mateso. Siku anapokuja kujifungua kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, alipojifungua mtoto wa kiume ambaye ndio kitinda mimba wake, yule mume wake baba ambaye alikuwa amekataa ile mimba, kwa neema ya Mungu akakubali kwa Kipindi kile mama anajifungua, alijifungua kwa hali gani? Kitu cha kwanza, inawezekana ulizaliwa mtoto wa kike, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wazazi walitarajia mtoto wa kiume, alafu wewe umezaliwa umekuja tena wa kike, hawakukutupa, wamekulea kwa sababu ni mtoto wao, lakini inawezekana walipotoka tu wakatambua hawajapata mtoto wa kiume kama walivyokuwa wanatarajia, hisia yao haikuridhia, haukupelekelewa na mikono miwili, ilikuwa ni tena ni msichana, tena ni msichana. Ile inamaanisha kwamba haujapokeleka na mikono miwili, na ndiposa utaona kwenye maisha ya mtu kama huyu, kama ni msichana amezaliwa na walitaka kijana, ukakuta yule mama ama yule msichana, mtoto wa kike amezaliwa wa kike ndio, lakini tabia zote za kiume. Angalia wewe usione watoto wetu wamekuta kijana wa kiume anakaa kama kijana wa kike, anataka asuke nywele, aweke earring, afanye kila kitu kama mwanamke. Wengine hata hajui kama anaona anafanya sawa, kwa sababu ilizalishwa hiyo roho kipindi kile kwamba mlitarajia mtoto wa kike akaja wa kiume. So huyo wa kiume amekuja kwa sababu matarajio yenu yalikuwa yale, inazalisha hiyo roho, unakuta alikuwa ni wa kiume, tabia za kike. Juzi tulikuwa na semina kama hii Kamiti, na waliokuwa tumewalika walimu, yule mmoja wa kike mama akawa anatoa ushuhuda hii kubwa akifundisha, akisema yeye amezaa wasichana tu, na msichana aliyezaa wa mwisho alikuwa anatarajia kabisa kupata mtoto wa kiume. Sasa kabisa anasema kipindi hicho alikuwa yuko kwenye huduma wala yuko mambo kama hayo. So anasema yule msichana aliyezaliwa mwisho kitinda mimba wake mpaka wa leo dakika hii ni yaani tabia zake za kiume, yaani ni kama mwanaume kabisa. Amekuwa kama mwanaume na ilichangiwa na nini? Hali ile walitaka mtoto wa kiume amekuja wa kike, kwa hivyo amekaa ni wa kike kweli, lakini tabia na mienendo ni ya kiume. Nini kilifanyika wakati ulikuwa unazaliwa siku hiyo? Inawezekana siku hiyo pia wakati unazaliwa, pengine mimba miezi 9 ilikuwa nzuri, mama hakuteseka, lakini kipindi anakuja kujifungua kukawa na complication, karibu pengine hata mama afe kwa sababu ya wewe kukuzaa. Sasa pale katika hali ile akaanza kulaani kama vile tumesema kwa kulaani wakati wa miezi 9. Akasema mtoto ataniua huyu, kwa nini nilishika mimba? Huyu mtoto ataniua. Unakuta yale maneno ambayo mama ametamka pale katika hali ya uchungu anayopitia wakati wa kujifungua inasababisha shida kwa huyo mtoto anayezaliwa, na huyo mtoto inawezekana ni mimi ama wewe. Nini kilifanyika siku ya kuzaliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stage ya nne, siku hiyo ya kwanza hadi miaka 5 ulipozaliwa, kuanzia pale mpaka miaka 5, nini kilifanyika kwenye maisha yako? Mengine huwezi kukumbuka kwa sababu tayari pale akili bado ni changa, haijakomaa, ni mtoto mdogo. Inawezekana ulizaliwa, ulipozaliwa tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baba na mama wakakosana, mama akakimbia, ukaachwa na baba, hata kunyonya titi la mama haukunyonya. Akina mama walio hapa na wale ambao mmekuwa na watoto hapa wazee, mtakubaliana na mimi kwamba miaka 5 ya kwanza ya mwanadamu ndio miaka ambaye very sensitive, ambaye mtoto anahitaji what we call motherly love. Ndio kipindi ambacho mtoto anahitaji upendo wa mama kwa karibu. Ndio kipindi mtoto anahitaji titi la mama, anywe maziwa ya mama. Alafu unakuta wewe hapo ulipo na umri wako, pengine hiyo haikufanyika kwako. Mama alikimbia, ama kwa bahati mbaya ulizaliwa mama akafa. Kwa hivyo umelelewa na nyanya, pengine umelelewa na maziwa ya ng'ombe. That motherly love haukuwa na chance ya kupokea. Ama katika umri huo ulifanyiwa ukatili. Umewahi kusikia visanga mtoto wa miaka 2 amenajisiwa ama alifariki miaka 3 amenajisiwa? Wakati mmoja alikuwa anapenda kutumia huu mfano, tulienda pale mji wa Salama, wale wanajua Chuda Nola, kuna rescue house eneo la Nona masista, ndio mradi aliyofungua mwisho Askofu Lele marehemu, Mungu ampumzishe mahali pema. Tukaenda pale na jumuiya yangu ya St. Benedict Kamiti, tulipoenda kutembelea wale watoto. Kawaida pale tukifika kama wageni, watoto wanatokana kwenye rooms zao, ama kama walikuwa na shughuli, wanakuta wote kwa gate, wanawakaribisha wageni, alafu wakishawakaribisha ndio wamefundishwa, wanaondoka wanaenda kwa hall kuwasubiri, ili kama kuna mazungumzo nao Wakati waliondoka, kukawa sisi akitueleza yale mengine, tukamwambia hebu kwanza tueleze yule kijana yupi yule ambaye amechomwa, mbona umekaa hivi? What happened to that boy? Sisi akakwambia huyo kijana hakuchomwa na jirani, hapana. Huyo kijana alichomwa na mama mzazi, mama mzazi. Sasa nataka nikwambie, wakati ni kadogo kanacheza, akili itakomaa, hakana shida, katakuwa kama wale watoto wengine, lakini akija kuwa mtu mzima, akili imeanza kukomaa, asikie watu wakifurahia uhusiano wao na mama, vile mama yao anawapenda, alafu ajue aliyefanya hivi ni mama mzazi. Hizo ndio vidonda tunasema uweze peleka Mombasa hospital, uweze peleka Aga Khan, hizo vidonda anayeweza kupona ni Mungu peke yake. What happened to your life katika umri huo? Pengine mama alikufa, ukachukua na shangazi ama mjomba. Katika huo umri mdogo tu upendo haikuwepo. Leo wewe ni mama wa miaka 60, miaka 50, umeolewa kutoka na wajukuu, lakini kumbe maisha yako utakapoendelea sasa utakuja kugundua imeandika hiyo imeandika wewe mpaka dakika ya leo. Ni vidonda ambavyo tunapaswa kuletea Bwana wetu Yesu Kristo atuponye ili tuwe